12 warembo, 12 warembo wako hapa kwa ajili ya kumpata kila mtu ampendaye. Enjoy, ungana na sisi. Sasa anakuja Mr. Right.
Namba moja.
Yes.
Namba moja.
DJ Buffy.
Namba moja. Huyu hapa.
DJ Buffy.
Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right. Hello, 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 Mr. Right.
Wasomi hai.
You be my one in my life.
Mama, jamani jamani.
Nikatwe miguu, nikatwe
Hey.
Jamani.
Wasomi hai.
mikono, bila wewe sina wewe.
Yeah. Nice. Safi.
Amazing.
Haraka haraka huyu bwana ana elimu ndogo ni masters.
Akia nani?
Ndio, na kwa haraka haraka huyu na hiki kibegi anaonekana anafanya kazi tume ya uchaguzi.
Kwa haraka haraka pesa hapa ipo.
Yaani na kama hayupo kwenye vote hivyo basi ni mtu wa system.
Yep.
Yeah. Karibu sana bro.
Asante, asante.
Mambo vipi?
Safi, kwema kaka.
Unajisikiaje kuwa kwenye stage ya Mr. Right jioni ya leo?
Nafurahi sana kufika hapa.
Okay. Sawa. Mr. Right ni mpole?
Naam.
Mr. Right ni mpole, wewe ni mpole?
Mpole.
Yani nikisema wewe ni mpole, ndio au hapana?
Ya, mimi ni mpole.
Wewe ni mpole eh?
Yeah.
Sifa za watu wapole ni zipi?
Sifa za watu wapole. Sifa ya watu wapole mojawapo ni inakuwa ni ngumu kuwazoea watu mpaka akae naye, akishawazoea ndo anakuwa anaonyesha uhalisia wake.
Upole. Pigeni makofi Mr. Right number 1.
Oh.
Mpatie utaratibu.
Sasa Mr. Right, simama hapo karibu na carpet hapo hapo, geuka waangalie warembo wote vizuri kabisa. Wakati unaangalia, maana yake unatakiwa uchague yule ambaye unaona anafaa kukibeba kibegi chako hicho akiwa anakusindikiza kwenda kazini. Ushamuona naye kufaa? Basi nenda pale kwa DJ Buffy kamnongoneze pale kwanza.
Karibu sana.
Kabisa kabisa.
Anatembea majestically.
Majestically. Hivi majestically wanatembea wote wa kike na wa kiume?
Yes, kwa sababu ile ni inakuwa kama inakuwa ni royal move.
Ah, it's a royal move.
Aha, okay.
Utembei hivi kama miguu imekatana, no.
Okay.
Hatua zinahesabika.
Yeah.
Okay.
Majestically kutembea kama mguu una swing hivi, kama una spring hivi.
Asogea tu hapa katikati, rudi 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 rudi. Hapo hapo, yes.
Asante.
Majestically kabisa. Okay, mtazamaji wa ST Bongo, Mr. Right number 1 yupo kwa stage hivi sasa. Sisi tumemdescribe vile ambavyo tumeona. Wewe ukimdescribe unamuonaje unaje? Comment yako tunahitaji sasa hivi kupitia social platform zetu at Instagram show. Pale Instagram, tuko YouTube, tupo TikTok, kote huko. Wewe tuandikie alafu tutakwenda kukupata kwa uzuri kabisa.
Woohoo. Kabisa kabisa, washiriki 12, naamini mmetazama moves zake, mmetazama muonekano wake. Tunatamani kupata reaction kutoka kwenu.
3, 2,
Mbili.
You guys ready?
Moko.
1.
We Lisa.
Lisa ana tamaa ya mali.
Sabela kaona kibegi cha kuwekea dawa.
Anake.
Kiongozi, umepata watu wawili ambao wangetamani wewe ukawe mchumba wao.
Kabisa.
Yes, yes.
Na kuna watu, unajisikiaje kwanza katika watu 12 umepata wawili?
Umejisikiaje?
Kwa mimi najisikia vizuri sababu hata sikutarajia kupata wawili. Kwa kuwa nimewapata basi Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema kila wakati.
We unawaahidi nini hao watu wawili?
Ana.
Hao watu wawili cha kuahidi ni upendo tu. Endapo tutakubaliana, tutaelewana vizuri, ufurahie tu furaha kwenye maisha ya ndoa na mahusiano.
Okay.
Oya, sikia. Hizo taa ni impression ya kwanza baada ya kumwona Mr. Right.
For sure.
Hawajamjua. Sawa eh? Kwa hiyo yamkini hivi anavyozungumza anawaahidi upendo, ni upendo kwa watu wengine ambao watakwenda kuwasha taa pindi tu ambapo watamfahamu Mr. Right. Naomba tukufahamu tafadhali.
Yes. Unaitwa nani? Unatokea wapi?
Kwa majina naitwa Ashrafu Idinkene, nimetokea Arusha, mimi ni Mmeru.
Wow.
Una umri gani?
Umri wangu ni miaka 30.
Miaka 30. Unatokea Arusha, kwa hiyo unaishi Arusha au unaishi Dar?
Arusha ni nyumbani na pia Ni kuna business zangu ambazo nafanya kule na huku Dar pia nipo kimikakati mingine ya kibusiness.
Kwa sasa hivi unaishi wapi?
Kimikakati.
Kwa sasa hivi naishi Dar es Salaam, Mbezi Beach pale kwa Zena.
Mbezi Beach kwa Zena. Umejenga pale?
Hapana.
Unasikilizia sikilizia dili pale likamilike.
Yeah.
Okay. Unafanya biashara gani?
Ah.
Maana unaonekana una biashara Arusha na Dar. Unafanya biashara gani?
Yaani Dani branch
Okay.
Ni branch.
Mimi ni mfanyabiashara wa mazao. Ukiachana hiyo pia mimi ni dalali smart mjini hapa.
Mazao gani?
Wow.
Mazao nikizungumzia mazao ni kama nafaka. Yani zote.
Nafaka zote.
Mchele, mahindi, mtama.
Ya.
Alafu hapa mjini ni dalali
Awe.
Hapa mimi ni dalali.
wa nini ama kila kitu?
Wananiita dalali smart.
Unadalalia nini?
Dalali wa nini?
Viwanja, nyumba, pia bila kusahau na magari pia.
Okay. Ah.
Yeah.
Hivi nyumba moja sasa hivi maeneo ya Mbezi Beach kwa Zena inaweza ikawa inauzwa shilingi ngapi?
Mbezi Beach kwa Zena
Isiyo ya ghorofa
ni nyumba ya aina gani?
Ya vyumba 6 hivi ya
ya chini.
Ya chini.
chini.
Ya chini kwa haraka haraka inategemea na nyumba yenyewe ni ina quality gani. Sababu kule
Ni kama ya kisasa
Standard ya kazi.
kidogo
au ya zamani. Kwa mfano ya kisasa lakini ya chini iko ndani ya fence.
Yes.
ya kisasa inaenda mpaka milioni 700, 800, 900.
Awe. Kwa hiyo ukiuza hiyo commission yako inakuwa shilingi ngapi hapo?
Hapo amna nimekosa sana, sio chini ya milioni 20.
Haya, basi.
Bas, kuna mtu kaolewa.
Basi shughuli imeisha, wameisha.
Kazi imeisha.
Shughuli umeisha.
Haya.
Kwisha.
Kwisha. Haya,
Kwisha.
Sasa huyu ni Mmeru.
kazi kwenu.
Nataka azungumze na Wameru wanamwangalia sasa hivi.
Ndio.
Awaambie karibuni mabibi na mabwana kwenye kipindi cha Mr. Right. Kim kwa Kimeru.
Aongee Kimeru. Unajua Kimeru kwanza? Au ni Mmeru wa Dar?
So sana.
Hivyo hivyo kidogo.
Okay. Mabibi na mabwana, anza antu wokhanza haya karenze bon Mr. Rainzikiti kutafunza mukhenzema mainzi shainza ndene manzaje.
Wow. Wameru mpo.
Sasa hapo ni ngumu kubisha huku kubali.
Yaani sasa hapa jamani hakuna Mmeru huko.
Eti.
Atuambie kama jamaa akatupiga au hajatupiga. Lakini mabibi na mabwana Kimeru hicho.
Maana nimesikia kama vile Kijapani na Amazon
Mimi nimesikia Kichina.
na emrudia.
Unaweza kurudia?
Mabibi na mabwana karenze ribu ukhanza haya kujo kuchenza kiti Mr. Rainzikiti kujo fenza njamo khenzema ukhaya na maisha wange.
Anajua huyo.
Mbona sasa hivi Mr. Right haipo?
Nimeona mdomo wake.
Maana kwanza Mr. Right alitaja.
Nimeitaja kwa Kiruga.
Mimi nimesikia Mr. Right hizi.
Au
Mr.
Kwa Kiruga inakuja misinzikitaranzikiti.
Right hizi.
Kwa Kiruga.
Ah, kwa Mr. Right ni Mrs. Enterprises.
Mr. Right.
Misinzikitaranzikiti.
Asante. Asante.
Wameru tunaomba mtuambie
Asante, asante.
Kwa kweli.
ametupiga hajatupiga. Naomba mtuambie tafadhali Wameru. Wameru tunaomba comment hapa.
Sasa nadhani ameshajieleza.
Elimu yako?
Elimu.
Elimu yangu ni ya form 4.
Form 4.
Wow.
Nataka mimi kuuliza hicho kibegi unatembea nacho kwa nini?
Hichi kibegi natembea nacho kwa sababu mimi ni dalali. Kwa hiyo muda wote, saa yoyote naweza nikapigiwa simu, njoo sehemu tukabidhiane nyumba tufanye.
Oh.
Kwa hiyo kuna karatasi zangu
Hiyo kibegi ni cha
Oh.
za viwanja, nyumba.
document.
Kuna daftari pia ambaye na orodha wateja wangu ambao akinipigia muda wote natokea eneo la kazi, nafanya kazi, maisha yanaendelea. Mimi ofisi yangu iko mkononi mwangu. Yeah.
The boy is smart.
Kwa maana yake hiyo ofisi yako hauiachi mahali popote. Unaweza kumwamini mtu kumwachia hiyo ofisi yako?
Hapana.
Unaweza mke wako ama mchumba wako ukamwachia hiyo ofisi yako?
Yaani mpaka hapo shasema mke wangu mchumba wangu, kwa hiyo inabidi kila kitu changu pia akifahamu.
Kwa maana utakuwa unamfahamisha dili zako zote, ukipewa commission unamfahamisha.
Yeah. Muhimu.
Sawa. Sasa nafikiri tumepata mada hapo ambayo nafikiri ni ya kimsingi kidogo.
Yes. For sure. Ndio.
Mkiwa kwenye mahusiano, hususan kama mke na mume, ni sahihi kwa mume Kuweka mzigo wake kwamba bwana kuna account kuna 1 2 3, na miradi 1 2 3.
Ndio. Ndio.
Mm.
Yani hizo project zako zote kwa mwenza wako na yeye hali kadhalika.
Mm.
Kuna umuhimu wa kufanya hivyo ama kuna ni kitu ambacho sio, yani akishauriwi kufanyika?
Wewe mwenzangu unakaribia miaka 10 ya ndoa, unafanyaje? Mke wako anajua kila kitu?
Kumekucha.
Kabla
Kumekucha.
Ndio ndugu mwandishi,
Ndio.
sijasema
ndio.
Ndio.
nataka kwanza tuliweke mezani.
Tuweke mezani.
Tuanze na wewe. Mwenzangu una miaka 3.
Ndoa yangu ni changa, kwa hiyo bado mali zinakuja, kwa huwa ninazitamka kutokana na muda.
Aha.
Okay.
Nikiwa nimevaa nguo huwa sitoi sana maelezo,
Okay.
We.
ila nikiwa katika hali ya nusu nguo utupu ninajieleza sana. Kwa hiyo inategemea na muda.
Mai, wewe unaionaje hii?
Oh.
Yaani tuizungumze tu generally, like ni kitu kizuri ama watu wanatakiwa wawe
Mm.
Kuambiana.
makini kidogo?
Okay, sawa. Kuambiana ni jambo jema, lakini lazima busara itangulie.
Mm.
Mazoea pia yatangulie. Mmezoea kuambiana na mnaambiana kwa utaratibu upi?
Mm. Mm.
Lazima muambiane kwa ustaarabu na isiwe lazima.
Mm.
Unaambiwa yanapotangulia mapendo, mengine yote huwa ni rahisi tu kusikika, kujulikana na kuambiana. Kwa hiyo Wafaransa wanakuambia comme ci comme ça, kati kwa kati. Ukiambiwa hewala, usipoambiwa pia hewala, lakini wewe muheshimu.
Mm.
Kama ni mkeo muheshimu.
Unaikumbuka ile story ya yule mchezaji wa Morocco na PSG, Bwana Hakimi?
Hakimi.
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 Hakimi, beki namba 2 ya PSG ile.
Yes.
Ndio, ndio.
Bwana Hakimi alichokifanya bila shaka mnakikumbuka.
Mm.
Tunakikumbuka.
Wakati mkewe anadai taraka, alitegemea ana mzigo wa kutosha ambao atauchukua kutoka kwa mshikaji.
Ndio. Watagawana.
Ndio,
Mm.
Watagawana pasu kwa pasu.
ndio.
Yule ni mchezaji ambaye ni tajiri, mashallah.
Mm. Ndio.
Sana.
Sawa.
Ndio.
Kustaajabu akakuta kwamba mzigo wote kumbe umeandikishwa kwa mama, yeye hana mali.
Mm.
Yaani yeye anacheza mpira pale, lakini analipwa ni mama.
Hatari.
Yaani yeye hana chake. Kwa hiyo kwenda mahakamani akakuta hiyo pasu unayoitaka haipo
Ndio.
Naelewa.
na umekwisha initiate. Umeona, umekwisha initiate divorce.
Ndio.
Sasa divorce imekuja, haya tutengane, lakini mzigo haupo dakika za mwisho.
Na unaambiwa kwamba mama ndio alikuwa anampa hela za matumizi Hakimi.
Ndio.
Yeye ana spend na yule mwanamke pale.
Mm.
Yule mwanamke hajui. Unafikiri alichofanya Hakimi ni sahihi?
Mimi nachoweza kukisema, wataalamu ambao wanakuambia kwamba ukiwa mwanaume unatafuta mali, kuna mali ambazo zinatakiwa zijulikane na familia, afu kuna vimali vyako vya kwako peke yako vya kukulinda uzeeni hivyo.
Ndio. Ndio.
Sasa what if kama ufiki uzeeni?
Eh?
What if kama ufiki uzeeni na familia haijui?
Basi watakula walimwengu huku watakuwa wamebaki.
Yaani huyu baba.
Mimi
Mimi
Wewe.
nafikiri
Mm.
ndio.
kwa sababu binadamu is a social being. Yani yeye tayari ana watu.
Mm.
Ndio.
Yupo na either una familia yako, mkeo, lakini pia una ndugu zako.
Mm.
Sawa. Sasa hapa inategemea mahusiano. Kuna vingine of course lazima familia ijue. Kuna vingine ambavyo labda watu wako karibu kama kaka yako au mdogo wako au mke au mama yako.
Mm.
Sawa. Kuna vingine bibi kubwa bwana, hii jambo letu.
Mm.
Sawa. Na kama kuna ulazima wa kufanya hivyo. Lakini ni vizuri kama mahusiano yako vizuri, wewe na mwenza wako umeshafanya upembuzi yakinifu, weka mzigo hadharani.
Bora kuna mengi.
Kama unavyofanya wewe.
Kama ninavyofanya mimi.
Mali zote, nyumba nzima.
Yule mama anajua. Yaani kwamba leo
Hatuombeani.
Mashallah.
kinaumana hapa.
Mm.
Pasu kwa pasu.
Hatuombeani, kuna ajali, kuna mambo tofauti.
Yeah. Vitu vifahamike. Unakuwa na kiakaunti chako cha siri, gomba linapotea hiyo.
For sure.
Mm.
Na kuna wale ambao unakuta mtu kamsurprise mke wake nyumba.
Mm.
Eh?
Mm.
Yaani anatende sehemu anafungua, ghafla anafungua geti, watu wanapiga saxophone. Unaingia pale, unaambia this is your house.
Mm.
Ligorofa.
Mm.
What if usingefika kwenye finishing?
Hizo ni kudra za Allah.
Anyway, hello.
Mr.
Mr.
Right.
Right yeye akiwa na mwenza wake, basi kile kiboksi, I mean kile kifuko yeye Atakuwa anamsaidia na of course na wanasign ikiwezekana document and all that. Profile ya kwanza tumeisikia.
Yes.
Anataka ngapi? Mbili so far. Isabella pamoja na Ana. Naomba tupate reaction za profile ya kwanza.
3, 2, 1.
Isabella unanipa raha.
Ana hajapenda kibegi. Ana shida nini?
Kibegi alikiona tokea mwanzo. Au vilivyomo kwenye kibegi baada ya kujua vilivyomo kwenye kibegi.
Alijua labda kibegi kimejaa pesa, kumbe ni madokumento. Akawa disappointed.
Huku.
Ana,
Ehe.
Cha kwanza kwa Mr. Right, kaniambia yeye ni mtu wa Arusha.
Ndio.
Mtu?
Wa Arusha.
Okay, sio binadamu.
Mimi na mtu wa Arusha hapana.
Sio binadamu.
Si nishasema siwezi date na mtu wa Arusha.
Kwa nini?
Kwa nini?
Najua mimi. Ni siri yangu.
Alikufanyaje? Ushai kudate na mtu wa Arusha?
No, ni siri yangu.
Ana ushai kudate naye?
Ni wachache sana.
Ni watata.
unamjua Dogo Janja?
Ah, ni unamjua Dogo Janja?
Dogo Janja unamjua?
Namfahamu, simjui, namfahamu.
Mheshimiwa diwani.
Unamfahamu Mheshimiwa Diwani.
Akwambia simjui, namfahamu.
Nimeipenda hii. Kumjua ni kumjua zaidi.
Ah, okay. Kwa maana yake yeye ni kosa lake ni kuzaliwa Arusha.
Arusha.
Lakini huyu sio Mwarusha pase, ni Meru.
Na anaishi Mbezi kwa Zena.
Sio mbaya, lakini ni wale wale.
Ndio wale wale.
Ni wale wale. Kwa maana yake kaskazini yote, Moshi, Arusha, Manyara yote ile, Tanga.
Millard Ayo yupo single by the way. Millard Ayo yupo single, ni
Miradi yayo.
Eti huyo je?
Mmeru yule.
Wewe miradi yayo yuko single ameoa?
Millard Ayo yuko single. Yuko single. Na ni Mmeru.
Uhakika.
Uhakika hizo ni habari za ndani. Kama Martha ulikuwa hujui, nakupa hiyo.
Za ndani sana.
Millard Ayo yupo single na ni Mmeru.
Lakini ana watoto.
Mai ifuatilie hiyo.
Ana watoto mimi.
Ana watoto ndio, lakini yuko single.
Yuko ifuatilie, si alifunga ndoa.
Tena inasemekana alishawahi kuoa. Nakumbuka mimi.
Si alifunga ndoa hii kule.
Mwanamke wake mrefu mrefu, mama mwembamba hivi. Ana sura ndefu ndefu.
Sasa hivi yupo single lakini.
Sasa hivi Mai tunaomba uthibitisho wiki ijayo.
Sasa hivi. Tunaomba uthibitishie hiyo.
Sawa.
Haya, Ana akija Millard Ayo hapa kwamba unajua sauti yake.
Yeah.
Yeah, naitwa Blue Boy Akishua.
Hapana.
Inakuwaje sasa na mimi bwana kama mtu kwa nguvu nimekuelewa.
Eti.
Nimeshasema siwezi date nao, siwezi olewa nao.
Watu wa Arusha.
Sijajua atanishawishi vipi huyo mtu mpaka aje anioe au aje anipate huyo mtu wa huko. Sijajua atatumia njia gani.
Ana na kipini chake mwenyewe.
Ya pili, amesema kwamba ni dalali.
Jamani,
Dalali? Mimi hapana dalali.
Wewe umepitwa wewe.
Unataka mtu anayefanya kazi wapi, benki?
Dalali namuogopa sana. Kwa sababu tunaona tutapitia vyumba.
Wewe madalali wako kwenye grade, huyu kuna grade umesikia mpaka anauza nyumba ya milioni 700, ganji yake milioni 20.
Eti.
Sio wale madalali wa vyumba unazunguka nao mji mzima mpaka vumbi kwenye ugoko. Hapana, sio huyu. Huyu ni real estate.
Ni wale wale.
Dalali ni dalali kwako.
Dalali ni dalali. Hawezi badilika.
Huyu hayuko tayari kuolewa. Lisabella. Lisa, umeona nini?
Vyote alivyoongea nimekubaliana navyo.
Oh, Isabella, are you ready to come home?
Lisa we.
Oh, bwana kuna ngoma inaitwa Isabella wameimba Sauti Sol.
Kwa kweli.
Huyu ni Isabella. Mtafutie ile Isabella na Sauti Sol kwa sababu najua Isabella mwisho siku anaondoka na bwana. Wakati anaondoka nataka sindikizwe na ile nyimbo.
Kwa kweli. Oh, Lisa wangu we.
Tafadhali popote pale ilipo. Anyways, profile ya kwanza imepata taa moja, ameondoka wa kuitwa Anna. Nataka nijue mpaka sasa hivi Batuli, kitu gani ambacho kimekufanya usitingishike na rangi yako ya chama?
Kama nilivyosema tangu mwanzo, napenda wanaume wenye mivuto, pia wawe weusi. Kwa hiyo sio mweusi pia hajanivutia.
Yaani unataka wanaume wenye mvuto na awe mweusi. Rangi hii ni rangi ya chocolate. Chocolate hii.
Maimartha, mwanaume mwenye mvuto kwako yeye ni wa aina gani?
Yes.
Tusikie toka kwako.
Kwanza mwanaume mwenye mvuto kwa upande wangu mimi ni mwanamume ambaye msafi, anajiheshimu, habadilishi wanawake ovyo ovyo. Kwenye 6 kwa 6 Hanitupi, tunaenda level. Na kwa namna hiyo, huyo ndio mwanaume mwenye mvuto na si mwingine, mume wangu.
Uliposema pale kuna 6 kwa 6 kutupi, nikamwona Mishi akacheka kama ndo mambo yake, yani ndo vitu anavyovipenda. Akasema like tuko pamoja mai, unajua ile familia, familia.
Familia. Mishi mimi na yeye familia.
Si ndio Mishi? Si ndio?
Yeah.
Yeah.
Yes.
Okay. Mimi nafikiri tuangalie profile ya Mr.
Ndio.
Right ya pili upande wa mahusiano.
Upande wa mahusiano ndio.
Wewe ni kijana ambaye unapambana miaka 30. Una mtoto kwanza?
Hapana, sina mtoto.
Hapana. Okay. Miaka 30 sasa hivi na bado ni kijana ambaye ni mpambanaji. Imekuwaje hapo kwenye mahusiano na leo upo kwenye stage ya Mr. Right?
Mahusiano ni story ndefu.
Fanya kwa ufupi sana.
Labda nizungumzie mahusiano yangu ya mwisho.
Hayo tunataka.
Hayo ndio tunayoyataka.
Ndio.
Mahusiano yangu ya mwisho yamevunjika mwaka jana mwezi wa 12. Na ni mahusiano ambayo nimekaa nayo karibia miaka 6.
Ilikuwaje?
Okay.
Wow.
Shida ilianzia wapi?
Shida ilifika mahala huyo mtu ambaye nilikuwa naye ni sijui ni kitu gani kilitokea, sababu hata nisitaki kukumbuka zaidi, ila nakumbuka siku ya kuja kuniambia kwamba mimi na wewe basi. Alikuja na issue ya kwamba mamake ameenda kanisani, ameoteshwa na ameambiwa na mtumishi kwamba mwanaume ulionayo sio mwanaume wa ndoto zako na sio mwanaume wa maisha yako.
Sio mwanaume wa maisha yako. Aliambiwa kanisani.
Yaani mamake aliambiwa na mtumishi ambaye huyu mtumishi ni maarufu na sitomtaja kwa jina.
Okay. Ndio.
Alimwambia kwamba mwanao mtu anaodate naye kwa miaka hiyo alokuwa naye mpaka sasa hivi sio mwanaume sahihi kwenye maisha yake.
Ndio akaamua kukuacha.
Na hapo ilikuwa tayari nishafanya michakato yote ya ndoa, kila kitu.
Labda ulijaribu kwenda kwenye hilo kanisa ukaombewe, labda una shida ya kiroho.
Imani yangu mimi ni Muislamu, niruhusu kwenda kule
Ulijaribu kwenda kwa mashehe labda kukufanyia, kukusomea somo.
kisomo.
Kisomo, labda una shida, labda una mahalwani halwani hivi.
Mimi
Yaani mimi mwenyewe shehe.
Wewe mwenyewe shekhe.
Kwa naweza kujiweka kisomo mimi mwenyewe.
sawa. Sasa unaweza ukatutajia herufi ya mwanzo tu ya huyo mchungaji aliyomtabiri.
Kaushi, chana nayo. Hiyo ya mchungaji hiyo tuachane nayo. Mchungaji kashasema mwisho wa siku usije kaombewa hapo naye. Okay, pole sana bro.
Asante, asante.
Maisha yakaendelea.
Gara.
Leo hii upo kwenye stage ya Mr. Right.
Yeah, na nafurahi kuwepo hapa.
Sawa. Sawa.
Gara wote.
Bi kubwa.
Alikuwa anasema ukute anaanziwa na P au anaanziwa na mwa.
Nani? Endelea Gara.
Tuendelee babu. Naam, naam, Gara wote.
Okay, jamani, Mr. Right amekwisha zungumza profile yake ya pili ambayo inahusiana na mahusiano yake na kumpelekea leo kwa kwenye stage ya Mr. Right aweze kumpata mwenza wake. Warembo 12 tani moja tu inawaka mpaka sasa.
Yes.
Tuone baada ya profile hii yupo ambaye anaongezeka kwenye kutia huruma ama kwenye kuonyesha huruma kwenye maumivu ambayo ustadhi hapa anayapata. 3 2.
Mmoja.
Nilijua huyu ni mganga, ni mshirikina. Isabella.
Na wewe tena.
Huyu ni mzee wa dua.
Wa kusoma.
Kimemuondoa hicho.
Bitu mbili.
Anaona sasa hapa ataumbuka.
Na akiangalia historia ya mahusiano yaliyopita kuna maono, mambo ya kiroho.
Mambo ya kiroho, mambo ya kiroho.
Bisha.
We.
Lisa,
Isabella.
mbona ume
Kama ulikuwa kwenye akili yangu Garabi.
Nilijua.
We.
Namfahamu vizuri huyu.
Jamani Lisa wangu. Kwa nini umezima
Bora kanyimbo kaende. Baki ndo ameondoka. Outside. So, so beautiful. To your mama, say sorry.
Oh.
Oh, hey.
Basi, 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 basi. Utamfanya apate hisia bure.
Isabella.
Lisa, samahani.
Sasa
Yes.
Lisa, wakati unakuja hapa ulimpigia mganga wako?
Anajua.
We.
Namjua huyu.
Kakupa dawa gani ya kukoga, kutafuna au kufanyaje?
Kanikataza kusema.
Siri za kambi. Tuambie wewe mwenyewe zungumza kilichofanya uzime taa sasa.
Okay.
Usije ukasema oh Garabi kanisemea.
Kwanza amekaa kwenye mahusiano muda mrefu, miaka 6.
Unafanya nini miaka 6 yote hiyo?
Miaka 6 tunafanya nini?
Ogopa.
Kwa hiyo unahisi kwamba watakuwa na bado na uhusiano na mtu wake?
Ala. Sisi hivyo, lakini sitaki mahusiano ya muda mrefu kiasi hicho kwa sababu mimi ni mtu mzima sasa hivi.
Okay. Taka chap chap naoana chap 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 chap.
At least miezi 6 au mwaka mmoja basi.
Umeona mambo?
Alafu
Mr.
Sasa miaka
Right.
tutosheke.
6 ya nini?
Miaka 6 tunafanya nini?
Unataka ugundue nini?
Eti kuna jipya gani?
Mr. Right.
Naam, naam.
Sasa hivi ukipata mchumba hapo utachukua muda gani mpaka kumuoa?
Kuna make sense.
Yaani kwa plani yangu sasa hivi, kwa hiyo mimi nilokaa miaka 6 kwenye mahusiano ni kitu ambacho sitaki kijirudie.
Okay.
Ni kitu ambacho mimi nataka ingewezekana tukikubaliana kwa muda huu. Inachukua
Tayari una document hapa za harusi. Madalali nyinyi mnakuaga mko full package. Unazo hapa tu sign eh.
Yaani hata kama ingewezekana ni miezi 2 tu ya
Yani hapa unachagua miezi miwili.
kusomana. Maana sababu tumekutana hapa ndo mara ya kwanza. Naweza nikavutiwa na muonekano wake na rangi yake.
Okay.
Kuna kitu kinaitwa tabia.
Mbona kama unamuonyesha muonekano wake?
Kuna kitu kinaitwa tabia.
Mwenzangu.
Sasa inabidi hiyo miezi 2 tunafanya
Okay.
Ndio ya kusoma tabia.
kusomana tabia. Alafu tukishapata majibu pande zote mbili, yeye akashanijua mimi mtu aina gani na yeye na mimi nishamjua ni mtu aina gani. Kuna uwezekano sasa mimi kukaa mezani, bwana sasa tumeshiba. Tabia yako nimeijua vizuri, tabia yangu nimeijua. Sasa ndo tufanye mikakati ya ndoa.
Nataka niulize kamera gani niangalie ile? Naomba niulize ndugu watazamaji, hivi miezi miwili inatosha kujua tabia za mtu ambaye unataka kuingia naye kwenye ndoa?
Angalia. Though zipo ambazo ni chini ya hapo na watu wakaingia kwenye mahusiano ya ndoa.
Chini ya miezi miwili
Wapo na nawafahamu
kabisa, na ndoa ikadumu
kabisa, wapo. Sasa kuna nyingine zimeangukia pua ambazo ni nyingi, lakini kuna nyingine bado zinatoboa.
chache sana.
Zinadumu.
Chache sana.
Basi watazamaji pia watatujibu kama miezi miwili inatosha.
Ehe. Wewe unahisi ni muda gani unatosha?
Mwaka, yani hiyo ni minimum sana, mkiwa mna haraka haraka.
Wewe na shemeji mlitumia muda gani?
Mwaka. Na hii ngoja miaka ilikuwa kama mingapi? Kwanza ile kumfuatilia mwaka mzima na nikataa. Alafu mpaka kuingia kwenye ndoa ilipita kama miaka 3.
Wete. Kumekucha.
Miaka 3. Isabella, miaka 3 vipi hapo?
Sitaki. Miaka 3.
Miezi miwili.
Hapana.
Unataka muda gani?
At least mwaka mmoja.
Okay.
Kaenda kwenye minimum.
Yeah, minimum mwaka mmoja kama ulivyosema.
Mwaka mmoja, yeah.
Sawa. Bwana, profile ya mwisho ndio imekwenda namna hiyo na Isabella ameondoka. Kajimbo tumekasikia na kuimba tumeimba. Mimi kuna mtu ambaye namuona endapo angejiongeza anaendana sana na huyu bwana. Sasa sijui nimtaje kwanza au twende kwenye tuje Golden Girl.
No. Taja kwanza.
Masu
Utaje.
na Mr. Right wanaendana sana.
Mbona umenichanganya? Eti yani Masu anaendana na Mr.
We Masu.
Right?
Masu, njoo Masu mbele.
Masu na Mr.
Njoo.
Right wanaendana sana.
Mi Masu hajawahi kunitupa. Mwangalie rangi yake.
Masu ni mpole. Mr. Right ni mpole.
Mzuri.
Hebu angalia jamani.
Wow.
Eh? Such hebu fanya kama unashika begi.
Nimekuchagua
Wewe.
Mpe begi ashike.
wewe
We
Cheki jamani.
nikupende mama,
Masu.
Hebu angalia kama
sitaki
Wanaendana.
anadanganya na mnipige sasa.
mwingine
Hii kapo inapendeza haipendezi? Na kama sio Golden Girl mwenyewe nitasikitika Mr.
Napendeza.
Right alikuwa anaangalia nini? Eh? Sasa kabla Masu anataka kurudisha begi. Masu tulia basi.
Masu mrembo mzuri.
Easy. Kisoli. Bwana mpe mic Masu. Inakuwa kama press conference au? Ah. Masu. Mimi ni kaka yako.
ambaye niko nakupambania hapa kwenye stage ya Mr.
For sure.
Right. Na nimemwangalia kijana, nimekuangalia wewe.
Kabisa.
Bahati mbaya au nzuri, wewe haupo kwenye stage hii kuanzia leo. Umekuwa hapa kwa episode kadhaa na kuona utulivu ulionao, kariba ulionao, huyu bwana unaendana naye.
Kabisa. Kabisa. Hey.
Mimi kaka yako nakupambania. Yamkini kuna golden girl mwingine huko sijui, lakini mimi nimeona hivyo.
Mi usema ukweli, huyu mkaka sio kwamba ni mbaya, ila mimi hajanikosha, yani sijamuona nikavutiwa naye, lakini hana ubaya wowote. Kwa mimi tu
Masu.
Amefeli wapi labda? Sehemu gani ambayo pengine akijiongeza au pengine angejiongeza angekukosha?
sijampenda.
Eti.
Yani changamoto ya kukosha unajua inakuwaje? Mfano kama hivi nimemuona, unaona hao waliomwashia hata walimpenda, unaona? Kwa mimi hata hali ile ya upendo haijanikuta.
Sawa. Basi ulisha begi.
Masu.
Ulisha begi.
Masu anasema Mr.
Nilikuwa nakupambania tu.
Right hajamkosha.
Chukua mic. Eh bwana Baf.
Yes sir.
Arudi au abaki pale pale basi?
Ah, abaki.
Abaki?
Abaki. Ah,
Ah!
Hey!
no, arudi huko aliporudi.
Arudi.
Yaani abaki alipo sasa hivi.
Ah.
Ah!
Kwa hiyo
Ah, yeah, angekuwa ndo yeye. Ah, ningepambana.
ungejiona ni mtabiri wa nyota.
Aha.
Ningepambana hapa na miamala ningefanya mimi mwenyewe.
Kwa kweli
Ah, basi.
Eh, angekuwa ndo yeye.
aliyerudi ni moja kati ya washiriki wetu Masu, ambaye MC Garabi na Kisoli wamempendekeza, wakaona kabisa anaendana na Mr.
No.
Right, lakini bado kuna Golden Girl wa Mr.
Yeah.
Right atasema eh?
Bafu ndo na siri.
Haya,
Ndo muda tayari? Ah, mzee baba, Golden Girl wake ni hawa pale.
Hawa.
How are you?
hawa hey.
Ah. Wameingia cha kike, cha kike.
Hey, ah, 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 ah,
Wameingia cha kike.
Cha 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 kike.
ah, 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 eh.
Haya Hadija njoo, yaani hii kutimiza wajibu.
Hawa. Sogea hawa.
Ni hawa Hadija?
Hawa.
Hawa.
Ah, mimi nimesikia Hadija.
Hawa.
Unasema hawa?
Hawa, hawa.
Ah, hawa sawa, hawa sawa. Hawa sawa. Hawa simama hapo.
Hawa aka Zuchu.
Hawa sawa. Hadija ilikuwa sio kweli. Basi Hadija. Wewe ni kinanda nikasema sio kumbe ni hawa. Ah, hao hujaingia cha kike bro.
Haya.
Mpigeni makofi jamani, mpigeni makofi. Bro.
Naam, naam.
Kwanza nikupongeze kwa uchaguzi uliofanya.
Asante sana.
Lakini pili nikupongeze kwa sababu unakwenda kubadilisha mtazamo wa Hawa. Na unakwenda kubadilisha mtazamo wa Hawa kupitia nini? Kupitia maneno utakayozungumza sasa hivi na kumshawishi Hawa. Bahati nzuri Hawa ni binti ambaye ni mstaarabu, ni binti ambaye ana usikivu na ni binti ambaye ana uweledi. Kwa hiyo wewe ni kumfanya sasa hakuelewe. Sawa. Hawa hana baya.
Yeah.
Kila la heri bro.
Hawa mambo.
Sasa hapo ili tukupate vizuri, njoo simame hapa.
Embu msaidieni hata hicho kibegi jamani.
Ehe.
Hicho kibegi msaidieni.
Amesema kina document sensitive.
Na Hawa simama mbele yake hapo. Hapo. Twende kazi.
Wow. Ah. Eh.
Hawa, wewe ni mwanamke mzuri sana. Yaani nikiangalia kwa mtazamo wangu, mtu ambaye alikuwa anamhitaji inaweza kawa ni wewe.
Eh.
Sababu toka na kuona mwanzo anaingia, nimeangalia wote nimewaona, ila nimeona mwanamke ambaye alikuwa namhitaji kutoka kwenye moyo wangu, kuanzia muonekano wako, rangi yako, wewe ni mzuri.
Jamani.
Na natamani sana kupata jibu zuri kutoka kwako, tuweze kuwa pamoja. Basi kama wanakuambia mapenzi yamezaliwa Tanga, kuna nchi inaitwa Arusha, wanajua kupenda.
Hey.
Ongeza sauti bro.
Kuna raia wanatoka Arusha, wanajua kupenda. Kama ushakusikiaga watu wa Arusha wakipenda wamependa. Hatunaga mambo mengi. Karibu kwenye moyo wangu, na naomba nikubalie leo niweze kuwa wako.
Oh. Hawa wanataka kuzungumza kitu.
Karibu Hawa. Una nini cha kuzungumza? Maneno matamu hayo.
Nimemwelewa ila sijalizika.
Hawa hatujakuelewa. Unasema?
Alivyoviongea nimemwelewa.
Ehe, ila
Ila mimi sijalizika.
Jamani.
Hujaridhika na maelezo yake, tumpe muda zaidi ama hujaridhika yeye kwa ujumla? Au aendelee kidogo? Mr. Right aendelee kidogo kuongea ili uridhike na maelezo yake. Tumpe muda zaidi.
Asihangaike kuendelea kuongea.
Haya.
Jamani. Usijali. Huyo mwenye anachukua kibegi chake.
Sawa.
Ah, jamani.
Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right.
Hello, Mr. Right Season 6.